BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says the Mr. Orange tena kwenye mic. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Katika taarifa hii, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Bwana Volker Turk ametoa wito mzito kwa pande zote zinazohusika katika mizozo ya kijeshi mashariki mwa DRC. Kesi ya kisiasa inayomhusu Vital Kamerhe Mutamba inaingia katika hatua ya mvutano mkali mahakamani. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi yanayojiri kwenye update yetu hii ya leo kwenye BMP TV Online. Doha. Wakati juhudi za kimataifa za kidiplomasia zinazolenga kurejesha amani mashariki mwa Kongo zikiendelea kukumbwa na changamoto, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Bwana Volker Turk ametoa tamko rasmi la kusisitiza haja ya kulinda maisha ya raia na kuheshimu misingi ya sheria za kimataifa. Katika taarifa aliyotoa hiyo jana Jumatano tarehe 6 Agosti 2025 akiwa mjini Geneva, Uswisi, Bwana Turk ameeleza masikitiko yake kuhusu kushindwa kwa juhudi nyingi za kisiasa na kidiplomasia kuleta matokeo ya moja kwa moja kwa raia wa Kongo wanaoendelea kuteseka kutokana na mapigano, hasa katika maeneo ya mashariki yanayokumbwa na mivutano ya silaha. Amesisitiza kuwa licha ya juhudi za pande mbalimbali zikiwemo mashirika ya kikanda, kimataifa na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, bado hali ya kibinadamu inazidi kuzorota, huku raia wakiendelea kukumbwa na mauaji, uhamishaji wa kulazimishwa, ubakaji, uporaji na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Kutokana na hali hiyo, Volker ametoa wito mzito kwa makundi yote yenye silaha pamoja na majeshi ya kitaifa kuheshimu kikamilifu wajibu wao chini ya sheria za kimataifa za kibinadamu na sheria za kimataifa za haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha ulinzi wa raia wasiokuwa na hatia, wanawake, watoto na makundi mengine yaliyo katika mazingira hatarishi. Aidha, katika ujumbe wake huu, Bwana Turk amezitaka pande zote zilizotia sahini tamko la msingi ya amani hivi karibuni kuonesha nia ya dhati na kuchukua hatua madhubuti katika kutekeleza ahadi hizo kwa vitendo. Ameongeza kuwa mazungumzo ya amani hayawezi kufanikiwa ikiwa pande husika hazitakuwa tayari kuacha chuki, visasi na tamaa za kisiasa. Amesema na nukuu maneno yake, "Tunawaomba viongozi na wapiganaji wote waliohusika moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja katika mizozo hii wachukua hatua za haraka kulinda raia na kutafuta suluhisho la kudumu kwa misingi ya mazungumzo, haki na kweli." Mwisho wa nukuu. Tamko hilo la mkuu wa haki za binadamu na wa Umoja wa Mataifa linakuja wakati ambapo ripoti mbalimbali zinaendelea kueleza kuhusu hali mbaya ya kibinadamu katika mikoa ya Kivu Kaskazini, Ituri na maeneo ya karibu, ambapo mapigano kati ya majeshi ya serikali, makundi ya waasi na vikundi vya kigeni yamesababisha vifo vya mamia ya watu na maelfu kuyakimbia makazi yao. Kinshasa. Haki na sheria. Kesi ya Mutamba. Kesi maarufu ya Mutamba ambayo imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu na jamii ya kitaifa na kimataifa, sasa iko katika hatua ya malumbano makali mahakamani. Vyanzo vya ndani ya mfumo wa mahakama vimeeleza kuwa kuna mvutano mkubwa unaoambatana na masuala ya kifedha yenye uzito, huku wakili wa utetezi akihoji uhalali wa baadhi ya majaji walioteuliwa kusikiliza shauri hilo. Kesi hii si tu kwamba inaathiri uwanja wa kisiasa wa taifa, bali pia inatajwa kuibua mitazamo mipya kuhusu hali ya uhuru wa mahakama na imezua maswali mengi kuhusu utekelezaji wa haki kwa usawa bila upendeleo kwa kisiasa. Hali ya usalama Luila, Kongo Central. Hali ya usalama katika eneo la Luila jimboni Kongo Central imezidi kuwa ya wasiwasi mkubwa. Kwa mujibu wa ripoti za waandishi walioko mashinani, wakazi wa eneo hilo wameingiwa na hasira kubwa kutokana na ongezeko la vitendo vya uhalifu na kushindwa kwa mamlaka wa kuwajibika ipasavyo. Wananchi wameamua kufunga barabara na kuzuia shughuli zote za usafirishaji, hali ambayo imesababisha kupooza kwa shughuli za kiuchumi, elimu na huduma za afya katika eneo hilo. Jeshi na vikosi vya polisi vinatajwa kuwa vinahaa kurejesha utulivu, huku viongozi wa serikali wakihimizwa kuingilia kati kwa haraka. Uhuru wa vyombo vya habari, drama jijini Kinshasa. Jijini Kinshasa, tukio la kusikitisha linalohusisha mwanahabari limezusha hofu kubwa kuhusu hatima ya uhuru wa vyombo vya habari nchini DRC. Kulingana na taarifa zilizotufikia, mwanahabari mmoja aliripotiwa kukumbwa na dhuluma katika mazingira yenye utata, hali iliyozua taharuki miongoni mwa waandishi wa habari, miongoni mwa wanahabari na watetezi wa haki za binadamu. Mashirika ya kiraia na taasisi za kutetea uhuru wa habari yanaitaka serikali kuchukua hatua za dharura kulinda wanahabari na kuhakikisha kuwa wanafanya kazi zao bila vitisho, udhalilishaji au unyanyasaji wa aina yoyote ile. Matukio haya matatu, kesi ya Mutamba, mgogoro wa usalama huku Luila na shambulio dhidi ya wanahabari Kinshasa, yanadhihirisha changamoto kubwa zinazokabili mfumo mkubwa wa haki, usalama wa ndani na uhuru wa wanahabari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umma wanaendelea kutazama kwa matumaini kwamba serikali, taasisi za sheria na mashirika ya kiraia zitachukua hatua za haraka kurejesha utulivu, imani ya wananchi na kulinda misingi ya demokrasia. Mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ulikuwa na Mrs. the Mr. Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.